Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu sababu nimepata fursa ya kuwa diwani katika kipindi cha miaka 10, na kwa dhati ya moyo wangu yako mambo ambayo nimeyafanya na nadhani yatabaki kama historia katika maisha yangu, kwa sababu nimefanya kwa ndugu zangu. Nilipoikuta ikata nilikuwa nimekuta kata mpya ikiwa haina chochote. Kwa na shule tatu za msingi, sasa tuna shule 5.
Katibu wa kata ya Tengelea, karibu karibu, tuje tuendelee na kazi hii.
Kwa hatuna zahanati, sasa hivi tuna zahanati zaidi ya 3, na hivi karibuni mimi naondoka tunaacha fedha kwa ajili ya kwenda kumaliza zahanati ya nne. Sasa leo nimekuja, tuko hapa kwenye mkutano, tumemaliza mkutano mkuu, kwa maana mimi nimezidiwa kura moja. Lakini kimsingi ukiangalia katika mfumo wa matokeo, chaguzi zetu katika wilaya yetu haziko sawa. Ukiangalia wilaya hii nzima, jana mheshimiwa mbunge, mheshimiwa viongozi mbalimbali akiwemo na wagombea, tumepita maeneo mengi sana, na wakati mwingine wana escort wenzetu wana nguvu kubwa ya kuweza kufanya vitu ambavyo nadhani vinaweza vikawa sisi wengine wanyonge tunashindwa kukabiliana navyo. Na hata hivyo katika hili jambo mimi binafsi nimeamua kuridhika kwa sababu siwezi kugombana na wakubwa. Na kuona kwamba jambo ambalo Mungu amekuepusha nalo kwa muda huu, lazima mimi nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimetoka salama. Sababu sikutarajia pengine kama ningeweza kumaliza mchakato huu kwa kupata kura nilizopata, lakini pia sikutarajia sana kabisa kwamba kutoka katika jambo hili kwa usalama. Kwa mimi ni mwana CCM, nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya, nimekuwa diwani katika kipindi cha miaka 10. Lazima nikishukuru chama changu, niwashukuru viongozi wangu ambao nimeshirikiana nao katika wakati wote, na niwatakie kila laheri wale ambao wenzetu wamefanikiwa kupata nafasi ya kupeperusha bendera ya CCM. Nadhani vikao vinaendelea, uteuzi, nawaombea Mungu wapate na uteuzi ili wao wawe wagombea, wenzetu wawe mgombea, apeperushe bendera ya CCM. Ninachoamini ni kwamba kwa alama ambayo nimeiacha katika kata hii, kamwe ipo siku moja nitakumbukwa. Nitakumbukwa kwa yale ambayo nimeyafanya, nitakumbukwa kwa utu ambao nilikuwa nao nikifanya nao ndugu zangu. Lakini binafsi sijatetereka, sina wasiwasi, sina hofu. Mimi ni kijana ambaye nimelelewa kwenye chama hichi. Mimi ni kijana ambaye nimepata shule nzuri. Sasa nitapata fursa ya kuweza kufanya mambo mengine, kujipanga na siasa za 2027, 2030. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie kila laheri na niwaombee tu wananchi wenzangu wa kata hii wasiwe na wasiwasi. Pale ambapo wanadhani kuna jambo naweza nikasupport kwa namna moja ama nyingine, liwe la vyovyote vile, niko tayari kufanya hivyo kwa sababu nimeishi nao kama familia katika miaka yote 10. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba chaguzi zetu zimekuwa na mbinde nyingi. Kwa hiyo nimezidiwa mbinde, lakini mbinde ambayo nimezidiwa kwangu mimi nasema napata faraja kwamba watu wangu hawakuogopa juu ya matendo yote ambayo wameelekezwa, wamefanyiwa, wamefanyaje, lakini bado waliendelea kusimama na mimi. Kura moja ni jambo la kawaida. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niseme nitabaki kuwa mwana CCM pale ambapo chama kitakapotaka kunitumia kwa jambo lolote ile, pia niko tayari kushirikiana nao. Baada ya kusema hayo, mimi nawatakia kila la heri na washukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana na Mungu awabariki sana wapiga kura wa CCM wa kata hii. Wamefanya jambo la ihsani kunionyesha kwamba wananipenda, pamoja na bughudha zote ambazo zilizopo walifunguka wakafanya kile walichotaka kukifanya, lakini Mungu ana nafasi yake katika jambo hilo. Kwa hiyo mwaka huu Mungu ameingilia kati, amepata mtu mwingine. Mimi nimesimama kuweza kumsupport katika jambo lolote ambalo nitakalokuwa natakiwa kumsupport.